Naitwa Profesa Caroline Nombo, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, ninayeshughulikia na masuala ya elimu msingi na ufundi stadi. Tumekutanika Mtwara kwa ajili ya michezo mbalimbali, mashindano ya michezo mbalimbali ambayo yatahusisha shule za msingi, lakini pia yatahusisha baadaye shule za sekondari. Tunatambua serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inaona umuhimu mkubwa juu ya michezo, ndiyo maana kuna mikakati mbalimbali imewekwa kutekeleza michezo mashuleni. Michezo ina manufaa mbalimbali. Kwanza nilisema michezo ni taaluma. Ndiyo maana kuna watu ambao wanasomea michezo katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo hawa vijana wetu ambao tuko nao hapa sasa katika mashindano haya wanaanza kujenga taaluma ya michezo. Nani ajuae katika hawa ambao wako hapa ndio wale watakuja kuwa mastaa katika Tanzania yetu katika michezo mbalimbali. Hiyo michezo ni taaluma ambayo baadaye inaweza kujengea mtu uwezo wa kupata kipato na hata kuweza kujiajiri na hata kuajiriwa ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi. Michezo pia inajenga afya. Tunatambua wale watu wote ambao wanajihusisha na masuala ya michezo na mazoezi huwa hawapati magonjwa ya kilegelege. Magonjwa ya hawezi kumpata yule ambaye ana mwili ambao ni thabiti, misuli yake imejengeka kiimara. Kwa hiyo tunahamasisha kuanzia ngazi za shuleni watoto wetu wajihusishe katika michezo ili wajenge afya zao. Lakini pia tunatambua michezo ni sehemu ya kujenga urafiki na kujenga timu. Hawa watoto ambao wamesafiri kutoka mashule mbalimbali, kuwepo hapa tu Mtwara kumewawezesha kujifunza kwanza mazingira walimopita, wamejifunza mazingira mengi, hata somo la jiografia itakuwa sio tatizo. Lakini wamefika hapa, wamekutana na watu wa shule mbalimbali, watajenga urafiki, watajenga mtandao na mahusiano yao yatadumu, sio tu kwa sababu ya michezo, lakini hata baadaye watasaidia katika masuala mbalimbali ya kimaisha, ya kiajira na ya kitaaluma. Michezo hii imefunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatambua yeye mwenyewe binafsi anajua thamani ya michezo. Ndiyo maana jana alikuwepo na alitoa maelekezo kupitia Wizara ya Elimu, kupitia Wizara ya TAMISEMI na hata Wizara ya Michezo, nini kifanyike ili kuboresha tasnia hii ya michezo. Kwa na sisi maagizo haya tumeyapokea na tunaamini wenzetu wadau mbalimbali kupitia mashuleni, kupitia confederations za michezo mbalimbali, kupitia vyama vya walimu na wakufunzi mbalimbali, nao watachukua maelekezo haya seriously na kwenda kuyafanyia kazi ili azma ya serikali kupitia michezo katika nchi yetu iweze kufikiwa.